Hamas yalifanyika usiku wa jana, ambako inasemekana kuwa kiongozi wa Hamas aliweza kuuawa na Palestina. Vurugu hilo limesababishwa kundi zima la Hamas kuhakikisha wanalipiza kisasi kwa Israeli kama waliposhambulia eneo lao la Gaza City. Katika mpango huo, Israeli wamepanga kulimiliki eneo zima la Gaza City kuhakikisha linakuwa chini ya umiliki wa Israel. Kuendelea hivyo limesababishwa vuguvugu mbalimbali ambalo limesababisha machafuko makubwa nchini hapo, ambako vifo vya watu mpaka sasa vimerekodiwa takriban vifo 31 vimetokea usiku wa jana kuamkia leo hii. Vifo 31 vimeripotiwa katika vyombo vya habari mbalimbali ulimwenguni. Kwingineko ni watoto kuendelea kupata tabu kama njaa, ukosefu wa vyakula, maradhi, matibabu ambavyo vimeendelea kusababisha vita mbalimbali ambayo tunazungumza genocide. Hapa ni mashambulizi yaliyofanyika na Israeli. Tangu vita hii vianze Oktoba mwaka 2023 hadi leo imerekodiwa idadi ya vifo isiyopungua vifo 365,500 ambao wameweza kupoteza maisha hadi leo hii tunavyozungumza. Baada ya vita hivyo, Rais wa Marekani Donald Trump alishaweka mipango mikakati kwa ajili ya baada ya vita hivyo vya Israel na Gaza kama ambao uliitwa The Great Trust. Huu mpango ulitengenezwa kuwa atahakikisha anahamisha mamia ya watu maelfu kuwatoa Gaza au Palestina kuwatafutia eneo jingine ili waweze kupata usalama wao, kama kupata vitu muhimu kama chakula, maradhi, hifadhi na mambo mengine, ambalo hili tukio nalo halikuchukuliwa vizuri na mtazamo wa baadhi ya mataifa mengine Ulaya kama Umoja wa Mataifa, Umoja wa Marekani, UN, tunaizungumzia Saudi Arabia, China, Ukraine na mataifa mengine yakiona kuwa ni unyanyasaji, bado hajatenda haki za kisheria na ukiukaji wa kanuni mbalimbali. Kuendelea huko vimeendelea kuzuka taharuki mbalimbali hadi sasa tunavyozungumza. Takriban vita hivi vya Israeli na Palestina vimesababisha takriban waandishi 139 kwa wamepoteza maisha, ambao ndio imekuwa vita kubwa kuwahi kuwapoteza waandishi wa habari wengi leo tunavyozungumza, ukiachana na vita vya muda mrefu vilivyowahi kutokea kama vita vya Ukraine ambavyo wanasema waandishi wao walipoteza kwa idadi ndogo. Hapa tukizungumzia vita vya Afghanistan ambavyo vimedumu kwa muda mrefu, lakini havijapoteza idadi kubwa ya waandishi wa habari kama hivi vita vya Gaza na Palestina ambavyo vimesababisha mauaji mengi kwa watu wasio na haki, watu wengine wamebaki bila makazi. Israel na Palestina wanaendelea kuangamia. Umoja wa Mataifa ulitaka kuingilia, lakini bado kuna kuvuta ni kuvute isiyofahamika. Mimi ni Hassan Sadam katika habari za kimataifa na kimataifa. Ungana na Mtitu Media kuhakikisha unapata info mbalimbali tunazokuandalia hapa kila muda, kila saa. Tuchague kama kituo namba moja. Asante.